Kule jijini Arusha ambapo polisi kikosi cha usalama barabarani wanaendesha zoezi la ukaguzi wa kushtukiza wa magari ya abiria, wakati huu ambapo kumekuwa na ongezeko la magari ya abiria pamoja na yale yaliyopewa vibali vya muda ili kukidhi mahitaji ya usafirishaji wa abiria. Ramadhani Mvungi ameshuhudia zoezi hilo.
Ikiwa imebaki siku moja kabla ya kusherehekea sikukuu ya Noeli, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani likiongozwa na kamanda wake kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Muslim limefanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye kituo kikuu cha mabasi ya mikoani cha mkoani Arusha.
Madereva wazembe wanaendesha magari kwa mwendo wa kasi. Hii operation inalenga katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ajali za barabarani, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka ujao. Hii ni kutokana na uzoefu uliopo ambao umeonyesha kwamba kipindi hiki kimekuwa ni kipindi cha matukio mengi ya ajali za barabarani.
Kwa heshima na taadhima, kwa niaba ya baraza na makamanda wote waliozungumza hapa na RSA wenzetu, na waomba mwende kwa kama vile mlivyofundishwa. Udereva ni taaluma, waheshimiwa, na kila taaluma ina miko yake, na mwiko wenu mmoja mkubwa kabisa ni kuepukana na ajali.
Akiwa kwenye kituo hicho, Kamishna Muslim ametumia fursa hiyo kutoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria na kuwapa angalizo la kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi pale tu watakapoona mwenendo mbaya wa madereva na vyombo vya moto.
Ukikuta ajali labda bodaboda amewasababishia, lakini kwa madereva wa mabasi Noa na nini, sasa hivi wana elimu ya kutosha. Afande, nikwambie tu tuna zaidi ya madereva 2000 wamehudhuria kozi ya PSV ya kubeba abiria, kama ulivyoelekeza madereva ambao hawajasoma lakini wana leseni warudi darasani.
Pasha, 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 pana! Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, songa mbele. Hapa kazi tu. Dereva asiyefuata sheria nyakua, piga pingu, peleka mahakamani, funga leseni.
Operesheni Nyakua Nyakua imekuwa ikiendelea nchi nzima, shabaha ikiwa ni kutoa elimu ya usalama barabarani, utaratibu unaotajwa kupunguza sana matukio ya ajali za barabarani. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.